Ni yangu matumaini uko salama. Pasina shaka leo wacha tuzungumze kuhusu gharama za maisha. Unaambiwa gharama za kuishi ni muhimu sana pale unapochagua au kutafuta sehemu ya kuishi, kwani hii itakusaidia kuishi kwa raha mustarehe, kwa sababu utakuwa umechagua sehemu sahihi kwako ambayo ina gharama nafuu ya vitu kama vile malazi, huduma za afya, gharama za usafiri pamoja na vyakula. Hapana shaka utaungana na mimi kwamba baadhi ya maeneo gharama za maisha ziko juu na watu hushindwa kufurahia maisha na kuishi kwa raha mustarehe kutokana na gharama hizo kuwa juu zaidi ya uwezo wao. Je, katika mji unaoishi gharama zikoje? Sasa wakati unaniambia hilo, wacha nikusanue kuhusu miji mitano duniani ambayo unaweza kwenda kuishi kwa raha mustarehe huku ukijivinjari vile utakavyo bila wasiwasi wowote ule. Achilia mbali majiji kama New York na San Francisco pale nchini Marekani ambayo gharama zake za kuishi ni za juu ukilinganisha na majiji mengine ya nchi hiyo, Afrika, Asia na baadhi ya majiji ya nchi za Ulaya. Kwa upande mwingine, yapo majiji ambayo gharama zake ni za kawaida, ni rahisi, unaweza kuishi kwa mbwembwe kwa gharama nafuu na ukapata huduma zile zile ambazo zinafanana na hizo kwa ubora tofauti, ila kwa gharama ya kawaida sana. Kwa mujibu wa mitandao ya Worldpackers na International Living, La Paz huko Bolivia unatajwa kuwa mji nambari 5 duniani ambao maisha yake ni nafuu sana. Bolivia ni moja kati ya nchi zenye gharama nafuu zaidi na unaweza ukaishi katika eneo la Amerika ya Kusini na kufanya kuwa sehemu nzuri ya kuishi na hata ukapenda kutembelea. Jiji la La Paz lina huduma zote muhimu na kubwa na linavutia watu wengi kwa gharama zake nafuu. Unaweza ukapangisha nyumba ya ghorofa yenye kila kitu ndani katika jiji la La Paz kwa kiasi kidogo sana, na hii ni kati ya dola 500 mpaka 600 tu kwa mwezi mmoja. Ikiwa wewe ni mpenzi wa vyakula mbalimbali na vinywaji, basi fahamu kuwa bei zake ni nafuu zaidi pale La Paz, na unaweza ukavikuta vitu hivyo mtaani kirahisi na vingi ni vya asili. Ukiwa nchini Bolivia, usafiri wa ndege kutoka popote pale ikiwemo La Paz, gharama zake ni chini ya dola 50, na wengi hutumia ndege kwa sababu ni nafuu, lakini ukitaka kutumia basi ndio nafuu zaidi. Achilia mbali huko La Paz nchini Bolivia, mji wa Sofia au jiji la Sofia ambalo linapatikana nchini Bulgaria lenyewe limeshika nafasi ya 4, na tunaelezwa kwamba Bulgaria ni moja ya nchi ambayo wenyeji wa Ulaya wanaiona kama si kitu wala si chochote kile, lakini amini usiamini, nakwambia hii ni nchi nzuri ya kwenda kuishi au kuzitembelea. Wengi wanazitazama nchi kama Uingereza, Faransa, Uholanzi na zingine, wanasahau kwamba gharama nafuu za maisha zinaifanya Bulgaria kuwa juu katika nchi nyingi za Ulaya. Jiji la Sofia ndilo lenye huduma zote muhimu, kwani vitu hapa hupatikana kwa bei rahisi na maisha yake ni rahisi sana. Unaweza kuishi kwa chini ya dola 20 kwa siku na ukapata kila kitu, lakini si rahisi kwa fedha hiyo kuishi katika jiji kama London na ukaridhika. Usafiri wa ndege kutoka Sofia kwenda miji mingine unatajwa kuwa rahisi sana. Kingine kuhusu Bulgaria, unaambiwa watu wake ni wakarimu sana na wanapenda wageni kama ilivyokuwa kwa Watanzania, tofauti na watu wa mataifa mengine barani humo. Na wao wamekuwa wakitembeza watu bure tu kuona mandhari ya jiji hilo, lakini vyakula na vitu vingine vya kitamaduni. Tukitoka huko na sasa tunaelezwa Bangkok huko nchini Thailand. Wanakuambia Bangkok ni jiji linalopatikana kwenye nchi maarufu zaidi duniani, yani Thailand, na ni nchi yenye vivutio vizuri vya utalii duniani. Ni nchi ambayo inapokea wageni wengi tu wanaotembelea vivutio mbalimbali, na jiji la Bangkok ambalo hufurika watu wengi ni moja ya majiji yenye gharama nafuu na za chini zaidi, na unaweza ukaishi huko kuliko sehemu nyingine yote duniani. Unaweza ukapata sahani moja ya chakula kizuri chenye kila kitu, kwa maana ya mlo kamili, kwa gharama isiyozidi dola 1 tu. Thailand ni nchi ya ngumi, wanapenda sana mchezo wa ngumi na filamu. Tiketi ya kuangalia pambano la ngumi hugharimu dola isiyozidi 10, wakati Marekani ama Uingereza pambano moja linaweza kugharimu kati ya dola 100 mpaka dola 200. Yale mapambano madogo ukibahatisha unaweza ukatozwa mpaka dola 50. Hiyo ilikuwa ni Bangkok pale Thailand. Tukitoka pale sasa tunaelezwa Quito pale Ecuador. Jiji la Quito ni moja ya majiji yenye mvuto wa aina yake na wa kipekee sana huko Amerika Kusini, lakini ni rahisi kuishi kwa sababu gharama zake za maisha ziko chini na mtaani unaweza ukapata kila kitu kwa bei rahisi, huku huduma zote zikiwa zinapatikana kwa unafuu zaidi. Na nambari 1 inashikwa na Hanoi kule Vietnam. Jiji hili linatajwa kuwa na mitandao ya Worldpackers pamoja na International Living kama jiji lenye gharama za chini kabisa za kuishi hapa duniani. Jiji hili linapatikana kusini mashariki mwa bara la Asia na ni makao makuu ya Vietnam.
Lenye historia kubwa, majengo ya usanifu wa kuvutia, vyakula vya asili vingi mtaani, lakini utamaduni na burudani mbalimbali. Wanasema ukitaka kuweka akiba yako vizuri, lakini ukiendelea kupata huduma zote muhimu, basi Hanoi ndo mahala sahihi pa kutembelea au kwenda kuishi. Kuna utamaduni wa baadhi ya watu kuishi bure na wanafunzi kama wa vyuo kupata malazi na chakula bure. Na wao wanafunzi husaidia shughuli ndogo ndogo za nyumbani ama za ofisini au za nyumbani kwa wale wenye nyumba. Gharama za nyumba pale Hanoi ni nafuu maradufu zaidi ya zile za magharibi, licha ya nyumba zake kuwa na viwango vya hadhi ya juu.